Na kila sababu za kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo naendelea. Kwa jina kwanza anaitwa Peter Kashinde, ni mzaliwa wa Tabora. Niko hapa Mbeya kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili kwa baba yetu Mbarikiwa ambaye tumesaidika sana, kwani nilikuwa naumwa kama nilikuwa chizi, nusu chizi, ambako ilinisababishia paka kwenda kwa waganga, kulazwa makaburini. Kila siku nalazwa makaburini saa 8 za usiku. Nilikuwa naumwa sana sana sana, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya wokovu huu naendelea vizuri, namshukuru Mungu sana, niko vizuri. Najiamini hata mimi mwenyewe akili yangu imefunguka na mambo nayapangilia vizuri na nimekuwa vizuri sana, namshukuru Mungu sana. Tabia zangu pia zilikuwa mbaya sana, nilikuwa na tabia za ajabu sana. Sikuweza kukaa na mtu nikaongea naye mambo ya msingi, niweze kuongea naye mambo ya kihuni, yani mambo ya kuhusu zinaa. Lakini kwa sasa hivi nimefunguka, akili yangu inawaza vitu vya msingi, vitu key point, nawaza kutenda yaliyo mema na kumkaribia Kristo. Nimesaidika sana. Kwa hiyo ndugu zangu nawashauri sana, huko njia mnaopita kwa nyie ambao mnapita kwa waganga, huko siko vizuri. Tumepigwa kama milioni 7. Milioni 7 imeenda kwa waganga na bila kusaidika chochote kwa shilingi, yani kwa kama mwaka ndani ya miezi kama 5 ikawa imeenda milioni 7 kwa waganga kama 7. Tumehangaika sana, lakini nimekuja Mbeya kwenye wokovu huu kwa baba yetu Mbarikiwa. Nimesaidika sana, namshukuru Mungu kwa sasa naendelea vizuri, na namuomba Mungu sana azidi kunishika mkono, nitokeze Mungu alivyotaka niwe. Ndugu zangu nawashauri sana, kwa Mungu kuna njia. Kwa Mungu ndiyo kuna pendo la ajabu ambalo hujawahi kuliona. Huko uliko siko, huko uliko ni sasa unajizungusha tu, yaani unazunguka hapa hapo kama pia. Huko uliko ndugu zangu sio. Namshukuru Mungu sana. Amen. Amen. Pia namshukuru Mungu sana kwa jinsi ninavyoendelea shuleni. Naendelea vizuri kwa sababu shule ambayo nasoma mimi ni shule ambayo unavaa unavyotaka. Kwa hiyo wasichana wanavaa wanavyotaka. Na namshukuru Mungu nimesaidika sana kwa sababu imekuwa tamaa hakuna. Kwani kipindi cha nyuma ilikuwa naweza kumwangalia mwanamke na kumtamani kwa zina, lakini sasa hivi simtamani, namuona kama vile kifaa cha Mungu kilichokuja kubadilisha upepo hapa duniani. Simtazamii kama chombo cha zinaa, namtazamia kama mbadilishaji au shujaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Sio rahisi kutoka shuleni ukiwa huna tamaa zinaa au huna mawazo na kushikwa na zinaa. Namshukuru Mungu sana. Amen.
Amen.